Mulama anayejihusisha na fani ya uchoraji wa sura za watu akitumia penseli. Levi amebaini kuwa serikali inapaswa kuboresha usanii kutoka shule za msingi.
Dhamani ya sanaa si gharama kwa anayeidhamini na kuelewa ujumbe wake. Katika awamu ya leo ya makala ya Jicho la Sanaa, tunamwangazia Levi ambaye anachora sura za watu ama michoro ya sura za watu kutumia penseli. Msanii Levi Mulama ni mbunifu na aliyejaliwa kipaji cha kutumia penseli na mbinu anuwai kuchora michoro ya kipekee na ya kisanii.
Ilikuwa kipaji na pia kidogo kutumia YouTube, ya kidogo social media kujifunza zaidi kwa sababu nimejifunza kuchora tangu utotoni, nikiwa shule ya msingi ndipo niligundua niko na kipawa cha kuchora.
Kwake penseli imekuwa rafiki wa karibu tangia utotoni alipojukumika kujifunza sanaa hii mwenyewe katika ujazo wa michoro na kutengeneza mistari tofauti inayounda maumbo kadhaa.
Karatasi yenye natumia ni manila paper kwa sasa, lakini kuna mengine yenye wasanii wengine wanatumia. So mengine pia ni kalamu, natumia kalamu na pia mechanical eraser kwa sasa. Kitu kingine ni brush ya kushade pia.
Anatueleza kuhusu chaguo lake la kuchora picha halisi za watu, jambo ambalo linampa fahari.
Sababu ya kuchora sura ni juu ya hisia sana. Mi hupenda sana kuonyesha hisia, ama mtu akiangalia mchoro wangu yuweza patia maana kivyake pia.
Licha ya ufanisi wake, anakumbana na changamoto kinzani, ila hamu yake ya kulenga juu inampa msukumo wa kuendelea.
Kuharibu, unajua saa zingine waweza chora lakini upate hujaileta vile yafaa iwe. So inabidi kidogo ujaribu kuificha kidogo lakini bado tu wazidi kusonga. Mengine pia ni pia mtu mwenye anachora, maybe customer pia akitaka kuchorwa na yuweza kuwa mbali kidogo, so itakuwa vigumu kwangu pia kupitisha huko, unaona.
Kwa kawaida usanii haswa uchoraji katika bara la Afrika haudhaminiwi sana kutokana na mitazamo ya baadhi ya wazawa, wengi wakihoji kuwa michoro ni kwa ajili ya watalii, wengi wakilalamikia gharama.
Humu Kenya naweza sema sanaa haijabebwa kwa uzito vile kama nchi zingine, kwa sababu tuweza angalia maybe galleries za Kenya haziko nyingi compared na nchi ingine maybe kama uzunguni hivi, unaona.
Usanii unavutia, ni dhamana na chanzo cha kipato kwa vijana wengi. Mulama akitoa wito kwa serikali kuweka mikakati kabambe ili kukuza vipaji vya kubuni ajira miongoni mwa vijana.
Kidogo waangalie angalie kwa mashule pia, kwa sababu sana sana hizi ni vitu mtu yajua yuweza shuleni. Unaona mwalimu kidogo akifanya kufurahisha watoto choreni, so lazima atajaribu na hapo ndo mwalimu pia yuweza ona kipawa. So naweza sema serikali pia wanaweza jaribu kuangalia mashuleni pia, misingi, vyuo vikuu, na wanaweza pata wanafunzi wengi sana, kwa sababu hapo ndo pale nilipata hiyo morali ya kuchora hivi.
Paul Muniru, Runinga TV47.